Wakisajili wachezaji wawe ndimu, hawana chochote. Wana Yanga wote. Makofi. Bila kumsahau simu imeita. Ngoja, huyu mdashi. Huyu ni mtu abatishi. Huyu atakenda Real Madrid anabomoa.
Amen.
Sasa nataka niseme hivi. Kwa kikosi cha Yanga kilivyo kwa sasa hivi ni kikubwa. Kina rangi nzuri, kinacheza vizuri. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba.
Kama hayo maandazi. Kama hayo maandazi.
Haya sio mandazi. Watu wote wanaoniona kwenye vyombo vya habari, wachezaji wa Simba wote waliosajiliwa ni mandazi ndio nimeweka. Ndugu waandishi wa habari, hapa kuna nani? Kibu Denis. Hapa kuna nani wengine? Shabalala kale kama akapigaji mswaki. Sasa nataka niseme hivi, Simba akichukua ubingwa humu ndani, naomba washabiki wa Simba wataponiona, unaniogopa, hiyo ni hadi wachukue viwembe, wanunue vile vya 200 sio vya 100. Wataponiona wanikate mdomo na macho. Na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano inapenda amani. Ikifika pale
Shetani, shetani, shetani.
wanikate viwembe.
Shetani, ulisema leo mnafunga goli 5, mambo yamekuwa magumu.
Subiri kwanza. Kagera anafunga kabana, kabana. Huyu mzee wa simu kafanya nini? Tubwi. Goli wakachanganyikiwa eti pale. Hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga wananchi. Yanga inakupa raha hata kwenye simu. Hata kama umeachwa na mtu wako anakuumiza, da Yanga Africa itakusuuza akili yako. Iliyobaki ni da Yanga Africa. Mungu wangu, ye Mungu wangu.
Goli la pili la lesbian niogelea.
Sasa subiri kwanza. Kesho Simba anacheza na Azam. Kwa kikosi cha Simba kivo kibovu, Shabalala anacheza kama utafikiri ana degedege. Mungu wangu, niweke hadi.
Eka.
Niweke hadi.
Eka.
Niweke hadi. Mnajua asidi. Niweke hadi. Hii hapa, hii hapa. Nasema hivi. Simba kesho akimpiga Azam, naomba washabiki wa Simba wachukue nondo. Hiyo nondo waweke kwenye moto mkaa waipepe. Iwe nyekundu we. Iwe nyekundu. Alafu hiyo nondo waniweke kwenye tundu, uitundu silitaji. Na serikali yetu asingilie. Simba mbovu na waitekeleze. William wa Simba nao awepo. Hamna, yani Simba kesho anabomolewa, anafungwa goli 5. Feitoto anafunga pale, Simba mbovu. Baba Rabi tunaongea.
Lile goli la pili lilikuwa goli lile.
Lile ni goli. Sema refa nani kibendera kidogo naye macho hajaona vizuri, mvua imenyesha kwenye macho. Hajaona vizuri. Kwa kifupi tumepiga magoli haya mawili. Kagera kaishi. Inyoba haya mwafa toka baba tena magoli gabi choka. Inywe. Ekinyo Yanga, Yanga ya JCM. Mwafa mwatoa magoli kabili. Ababukoba nywena. Yo kampeni ya Afrika. Inywe.
Kwa ambaye haelewi.
Yani maana yake kwamba baaya mgemi waende wakalime miwa huko. Sio da Yanga Africa. Nilikuwa nasema hivi, nilikuwa naomba FIFA walete Barcelona ndio cheze na Yanga.
Lugha gani hiyo shetani?
Hivi timu vidogo vidogo vikina Simba vya nini hivi? Hii ndio Yanga. Shabalala huko hapa, Chama yuko hapa, Chama yuko hapa. Hapa kuna Kanuti. Kibu Denis hiyo hapa. Washabiki niwaambieni kitu. Niwaambieni kitu. Mnamjua Masharafu? Sisi tulikuwa tunainua kombe la ligi ya ndani. Sio naongea ni kweli, Masharafu ndiye ziwa lake lina thamani. Simba waende wakalikate, waliinua juu ndio kombe lao. Simba hawana chochote. Simba mmeisha, kwisha.
Wana makombe mawili lakini mpaka sasa hivi.
Sasa wewe una milioni 10, alafu mmoja akachukua 10,000. Nani yuko juu? Sisi tunachukua milioni 10, wao wanachukua 2,000 2,000 tu.
Wewe hujapata bado?
Mimi nachukua sasa, kuna mtu akuchukua kombe hapa. Nani achukue kombe?
Simba, Azam.
Mimi nasema hivi, kombe nao lichukua ni la bilioni 1. Wao wamechukua kombe la 2,000 2,000. Nani yuko juu? Nani yuko juu wananchi? Wa 2,000 2,000 au wa milioni 10? Mimi nachukua ligi la kule. Simba waende wakachukue tairi za bajaji ndio makombe yao.
Tairi?
Nilikuwa nasemaje? Diamond Platnumz wache cheni, cheni na thamani, wainue juu ndio itakuwa kombe lao. Sisi tunachukua kombe lenyewe lile. Wananchi la tukitabaki Tanzania sio mbaya sana. Sisi tunachokiangalia ni kitovu, kombe la ligi la ndani. Hilo ndio tunaolitaka. Kama kiatu atakichukua sio mbaya. Hey, anyway, ndio hivyo wana Yanga. Hii ndio Yanga, hii ndio Yanga JSM ya engineer. Akili moja ya engineer sasa na akili zote za viongozi wote wa makoro.
Asante sana.